Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Mapema akifunga mahafali ya tatu kwa wanafunzi wa maandalizi huko skuli ya maandalizi Ndongoni Shehia Chumbageni wilaya Mkoani, afisa elimu mkoa wa Kusini Pemba Mohamed Shanti Omari amesema kumekuwepo na baadhi ya wananchi ambao wanakataa kuchangia huduma ya elimu, jambo linalopelekea baadhi ya walimu wanaojitolea kukata tamaa katika utoaji wa huduma hiyo.
Kazi hii ya kufundisha na kuelekeza ni kazi ngumu sana, na wala si kuuliza, na uhakika walimu wanafundisha hata sabuni jamii hamna kuwapa. Siulizi, najua lipo, na hii yote inatokana na jamii yetu muda mwingine kushindwa kuthamini umuhimu wa jambo hili la elimu. Wazazi wakupeni sabuni, wasiwape, fanyeni kazi, Allah anawaona.
Wakisoma risala kwa niaba ya uongozi wa skuli hiyo, Mwalimu Binunu Ali Hamisi na mlezi wa skuli hiyo Bi Subira Haji Makame wamesema miongoni mwa changamoto zinazowakabili ni ukosefu wa maji safi na salama, umbali wa skuli kwa wanafunzi wa darasa la kwanza, pamoja na ubovu wa barabara wanayotumia kufika skulini hapo.
Changamoto nyingine ni ukosefu wa maji safi na salama. Ndugu mgeni rasmi, kama tujuavyo, maji ndiyo kila kitu katika maisha yetu, hususan katika eneo hili la watoto. Hivyo, kwa shida kubwa ya maji inayotukabili, walimu tunalazimika kubeba ndoo za maji kutoka kwetu hadi skuli kila siku, na ukizingatia ni masafa makubwa.
Tunahitaji skuli ya msingi hapa. Watoto wetu ni wadogo, tunatoa miaka 6 kuwapeleka ziwani, masafa ni makubwa. Watoto kuna hatari ya mabarabarani ya mabodaboda na magari. Kwa hivyo tunaiomba serikali tuangalie kwa jicho la huruma, ituwekee hapa skuli ya msingi kutoka darasa la kwanza hadi la nne.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Mgwachani Mohamed Ali Saidi ameuahidi uongozi wa skuli hiyo kuifanyia kazi changamoto ya ubovu wa barabara hiyo ili kuboresha huduma ya elimu katika skuli hiyo.
Ndugu mgeni rasmi, barabara hii tumeshakuja na mkuu wa mkoa ameshaikagua na ameshaiona. Barabara hii tumeshakuja na afisa mdhamini wa mawasiliano na alishatuahidi mbele ya mkuu wa mkoa kuna mradi mkubwa wa barabara ambao utafanyika wa barabara za ndani zote hizi za ndani, lakini pia kuna barabara hizi za lami baridi ambazo zitafanyika ikiwemo barabara yetu hii kuu ya Mzingani Wambaa. Marekebisho haya yatafanywa karibuni sana. Mheshimiwa Rais ameshatuahidi na tayari ameshaleta wakandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa barabara zote za ndani.
Jumla ya wanafunzi 26 wamehitimu elimu ya maandalizi kwa ajili ya kujiunga na darasa la kwanza katika mwaka wa masomo 2024.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.